Kosea, toa, achilia moyo wako wazi. Kuna wakati Mungu ameshindwa kukunyanyua wewe, kukuheshimisha wewe, kwa sababu umemng'ang'ania mtu kwenye moyo. Kuna mtu ulimsaidia, alikujeruhi, bado unatembea na uchungu naye. Hiyo ndio sababu inayosababisha Mungu asijifunue kwako. Achia moyo wako wazi, mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa maana mbele za Bwana. Bwana anakuwazia mema. Nasema na wewe, neno linapokuja linafunua moyo wako, kusudi wewe mtu wa Mungu uwe kamili, kusudi wewe mtu wa Mungu tembea na furaha. Unakuta kuna wakati unapigika kwenye vifungo vya adui, unasema ni wapi nakosea? Anza kucheki moyo wako na Mungu upoje. Je, moyo wako unaulinda? Moyo wako umewekaje mbele za Bwana? Mbona Mungu siona anajifunua kwangu? Lakini nikikutana na watu wanasema nimesikia sauti yake Mungu akisema, nimesikia Bwana akinielezea haya na haya na haya, lakini mbona mimi sisikii? Anza kuresearch moyo wako na nini? Moyo wako uko sawa na Mungu? Au moyo wako umechukia? Ulimchukia mtu? Au kuna mtu alikusema vibaya na wewe ukachukia, ukasema sitakanyaga nyumbani kwake milele, ukasema sitaki hata kumwona kwenye uso wangu. Huyu ndio anakuchelewesha Mungu asijifunue kwako. Huyu ndio anakuchelewesha chemichemi ya uzima isiingie kwako. Hebu uwe mshindi kama Daudi, uwe mshindi kama Daudi, uwe jasiri kama Daudi. Maneno yasikutenge na baraka za Mungu, maneno yasikutenge na wokovu, maneno ya watu yasikutenge na Mungu. Tulia kwa Mungu wako aliye hai, yeye atajua, maana imeandikwa kisasi kipo juu ya Mungu wetu.